Bwana mkubwa, niambie bwana ndugu yangu.
Yap. Bwana mzuka sana kaka.
Kabisa kabisa. Ah, bwana wa Tanzania anahitaji kufahamu bwana, unaitwa nani mzee mwenzangu?
Sana sana. Ah, mimi naitwa Chawa Boarding.
Chawa wa boarding.
Yeah.
Una maana gani kujiita chawa wa boarding?
Yaani namaanisha kwamba kuna wajinga wachache wamekaa wakajiita chawa mjini. Kwa hiyo mimi nikaona ni mjanja chawa sugu, so mimi ni chawa boarding.
Wewe ni chawa wa boarding.
Yeah. Ukisoma boarding unaelewa, wanaelewa wanangu wa boarding.
Lakini nasikia eti machawa wanasema ni bora tu ningemzalia fulani mtoto wa kike au wa kiume kama ningekuwa mwanamke. Sasa sijui chawa wewe vipi rafiki yangu?
Ah, mzee. Nakwambia hivi, mimi ni chawa shupavu. Chawa shupavu sifa yake ana asili ya kutokuoga milele.
Yeah. Yeah.
Unajua bwana? Alafu siwezi kukaa chini nikawaza utoporo usiokuwa na msingi, kwa sababu unajua sifa mwanaume unapokuwa umechuchumaa labda unatoa lile zigo, unajua chuma lazima iwambe.
Mm. Yeah. Ndio.
Sasa chuma inapokuwa inawamba mzee, maanake wewe shupavu.
Yeah.
Sasa shupavu huwezi kukaa chini uka create maneno kwamba yani inakujaje tu kwamba ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond hata watoto 7, 10.
Ah, sasa mbona umemgusia huyo jamaa? Kwani mwanangu yeye ndo watu ndo wanasema maneno kuhusu yeye au?
Yaani imeniuma. Kuna mpuuzi mmoja ajiita chawa mjini, umeona bwana, alizungumza hiyo static, lakini yani sikuenjoy nayo, nikiwa kama chawa dume, chawa wa boarding ambao naishi mpaka na kunguni sugu, umeona bwana, hivyo yani.
Eh. Ah. Mm. Yeah. Mm. Eh, basi hebu kwanza wagee kwanza salamu zao machawa, wote wajua wao machawa wakati sio machawa yani.
Kimsingi nyinyi ambao mnajiita machawa, nyinyi ambao mnajiita machawa, yani sio wewe, kuna watu wanajiita machawa, umeona bwana.
Ah, sio mimi lakini. Sio mimi, mimi sijiiti chawa. Eh, wanaojiita wao machawa. Ndio. Mm.
Niwaelekeze tu, nimerudi chawa wa boarding, nipo nao kwa sasa hapa, nipo na Kisi Mauzo, umeona bwana, ndio mwanangu ambao wa faida, mara nyingi ananishauri vitu vingi, umeona bwana.
Mm. Yeah. Ndio. Ndio. Eh. Yeah, of course. Of course. Mm.
Na ila sio jambo hili, swala la uchawa hili limekuja tu automatically kwamba nyinyi mnajiita machawa, kiukweli tunawapa taarifa zenu, msijiite machawa, machawa shoga.
Yeah. Eh. Yeah.
Unajua machawa shoga?
Ah, machawa shoga, yeah, nafahamu.
Yaani at least ungekuwa una uchawa ung'ombe ung'ombe au kupe kidogo, ningekuona wewe ningekusogeza kwenye uchawa sugu wa boarding.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana? Au at least ungekuwa una uchawa ukiloboto uloboto kwenye kuku, ningesema ni mdogo mdogo uonekane.
Mm.
Lakini chawa jitu zima mwanaume una shape ya kike unakaa, ndio maana unaongea hizo logic ambazo hazina msingi.
Ah. Ndio.
Yeah.
Ah, kweli. Safi sana bwana damu yangu.
Hamna no.
Bwana tushaga salamu zao bwana wa machawa wanajiita machawa mjini, machawa wanakula mayonnaise, chips dume, si chips kavu, chips mayai rojo. Haina noma, salamu zimewafikia bwana.
Bwana mimi nashukuru sana tena sana kwa sababu naamini wameshaipata habari yao. Na sisi kwa hatuogopi kwa sababu serikali ni sisi.
Yeah. Eh. Ah.
Serikali ni sisi. Yaani mimi na yeye ndio serikali.
Lakini ah.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kukaa chini au tumewateua watu wanatuongoza nchi yetu.
Hapana, ila tambua kabisa kwamba tuna kiongozi tofauti na ambaye ninavyofikiria eh.
Of course.
Kaa ukijua hilo.
Hiyo na of course siwezi kujimaliza hivyo kwa sababu naelewa behind the curtain I know myself.
Kosi usijimalize sana. Bwana, shukrani sana mzee.
Ama noma mkali.
Poa poa.
Peace man.